Hello guys, and of course it's the one and only Dalmas Viola aka Madam Pete in the house. Guys, tumefika hapa Kamkunji. Raila Amolo Odinga bado hajawasia. Yako?
Mpoa.
Maybe uweze kuelezea watu ni nini ambayo inaendelea hapa Kamkunji.
Saa hii ukiona vile watu wana nini, tunajiprepare. Baba ako karibu, alikuwa church, lakini sisi kama bunge la Jacaranda tumeshaingia, na hata ukiangalia mahali hapa kuna wengine wanakuja, ni kama president wa bunge wa Jacaranda anakam na prime minister na security yake. Mtu mao kama ambassador Kedi Songa Songa, nilifika hapa mapema, but kila kitu nikiona iko tayari na naona watu wako wengi wanangoja, wanataka kujua Raila Amolo Odinga anasema nini leo.
Okay, tunaona bado kiwanja haijajaa. Wewe kama mtu wa ODM, uwanja unaona itakuja kujaa ama watu wameogopa?
Umejua saa hii kuna wengine walienda church. Sasa umejua bado lunch time pia. Kuna wengine wanangoja wakule, wakisakula ndio wataingia. But what I know, watu watajaa na watu watajaa sana sana juu wanatamani kusikia Baba Raila Amolo Odinga anaenda kusema nini.
Na baba ikiwa anaweza rudisha maandamano.
Tuko tayari na hata hiyo ndio main thing. Mimi nataka hiyo ndio ikuwe main point. Aseme turudi kwa barabara. Kwani kwa barabara tunanunua nini? Kwa barabara tuko tayari kurudi kwa barabara. Juu Ruto hakuna kitu ameshatufanyia. Si ati mimi ni Mjaluo na support Raila Amolo Odinga, no. But kama angekuwa anafanya poa tungekuwa na yeye, tungekubali na yeye, lakini serikali yake tunalia sana. Wa vijana wadogo wanalia, wamama wazee wanalia. Sasa what next? Wengine wanakufa, wengine wanajinyonga. Alafu kitaleta mbaya tena akasema ati Kenya outsider wako free kuingia Kenya. Umejua watu wa Nigeria walichukua advantage wakakuja Kenya. Sasa unapata kama high rate of nini? Of death iko juu. Waliwa wasichana hakuna mahali walipelekwa, wakiangalia visa wana. Sasa what next? Na yeye ndiye alidecide kusema kitu kama hiyo. Na yeye watu waliuawa, hajawahi decide hata kufanya kitu, hata tujui hata kesi ilifika wapi. Sasa mtu kama mimi hata Ruto siwezi pea hata 10%, hakuna kitu naweza kumpea. Juu hata saa hii yeye ako campaign. Ako campaign. Jana alikuwa Western. What next? Kitu gani anasema? Anasema ati this time round tutarudi kwa maandamano. No. But sisi we are ready to go back to maandamano. Hey, hata tunataka maandamano sana. Hiyo ndiye kazi. Wewe vijana wana kazi. Hey, vijana wana kazi. Kama baba anaweza rudisha maandamano, sasa tutaenda. Hey, na hata seme by next week turudi, tutaenda.
Okay,
Hey.
Unaweza sema nini ambayo the turn up imekuwa ni mayouth peke yake, hatuoni bado wazee, hatuoni bado kina mama wale ambao walituzaa.
Hey. Juu
Ni kwa nini mayouth wameweza kujitokelezea sana?
ni hivi wazee sasa ndio wana nini, wazee at least wamevumilia, wa vijana wana kazi. Hii ndiye kazi imebaki, kukuja kwa mkutano, kupiga kelele. Hiyo ndiye kazi imebaki hapa Kenya. Sasa what next? Wacha tukuje tupige kelele, aone kwa social media tumechoka na yeye. Juu sisi ndiye future leaders. Sasa kama si future leaders, sasa hakuna wa vijana, tuko na stress, hatuna kazi, tunaweza kula tu drugs peke yake. Tukingoja sasa ni kukula once tu. Sasa tunataka tu turudi maandamano, alafu Ruto ajue vile anaweza fanya kazi. Tumechoka. Tumechoka kabisa. Hata saa hii wengine wangekuwa kazi, lakini hakuna, totally hakuna kazi. Hakuna kazi Kenya. Angalia for example hapa ni chafu. Tungekuwa na hata kazi mtaani, at least watu wangekuwa kazi sasa, wangekuwa wanapata pesa, unaweza survive nayo.
Okay, umesema vizuri kuwa Ruto already ameanza campaigns na tulimwona pale alifika hadi Western. Je, Raila unaona kama ye campaign mapema vile Ruto ameanza ndio inafanya Raila huwa anabaki ama ni nini? Maybe uweze kutuelezea leo.
Hakuna noma. Umejua Wajaluo wanasema kwanza mapema ni sawa. Sasa kuna kitu wa Ruto hako nini bwana Ruto hakupita. Chebukati ndiye alimpea. Hata saa hii unajua tu wanataka kutoa Martha Koome waweke Chebukati. Sasa inakuwa tu hivyo. Hakuna kitu ingine. Inakuanga tu hivyo. Sasa hata Western vile alienda anaenda kupiga campaign. Hata Waluya walichoka na yeye. Unaona nini? Meru alifukuzwa Meru last time. Sasa baada watu nini? It means Meru alipata kura lakini last time alifukuzwa. It means watu wamechoka na yeye.
Okay, tutasema nini kuhusu Kalonzo? Kalonzo ye watu wengine watu wa ODM wanasema saa hii anazurura, atasaidi baba kutembea kama principals na tukifika 2026 atataka kuwa deputy. Unaweza
For example, kama wewe ni msichana, sometime wewe ni bibi ya mtu, but I don't know, unakaa msichana. Mtu amekuja ya kwanza, amekuapproach, kuna mahali unamweka. Mtu amekuja after 20 years, Hakuna vile utamkumbuka kama ni aje. Kalonzo, this is the time. Angetoka yeye pia, masaa Raila ako Nairobi, ako Nyanza. Masaa Raila ako Nyanza, ako Western. Masaa Raila ako Western, ako Ukambani. Lakini yeye analala mpaka siku gani utampigia debe? Mimi sijui Kikamba, ningejua Kikamba ningekoroga huyu jamaa toke nje. Yeye pia toke nje apige boma yake. Juu nyumba yake ina leak. Nyumba ikileak unafanya repair. Nyumba ya Kalonzo ina leak sana. Na very soon wabunge wake wataenda. Juu analala sana. Tujui tununue ako na duve ngapi mbili. Tutambaia tena aproceed kulala. Baba amesamka. Unaona? Wanaangalia vile wananchi wako proud na Kalonzo ye pia saa hii Ukambani pia ingekuwa hivi, Ukambani ni yake. Mombasa, baba alitoka Mombasa juzi. Kalonzo angeingia Mombasa leo. Tungejua Kalonzo anachukua Mombasa, baba anachukua Nairobi. Kama baba uko Ukambani, Kalonzo ako Western. Kama baba ako Central, Kalonzo ako North Eastern. Unasikia? Alafu tunachukua Kenya hivi na asubuhi na mapema tunapeleka Kalonzo nini? I'm sorry, tunapeleka Ruto nyumbani.
Okay, sawa.
Anasema ako na njaa. Umejua ukisikia mama anasema ako na njaa, kweli njaa iko. Mimi ni mwanaume, kazi yangu ni kutafuta, lakini yeye anapika. Mama atapika mawe. Ukipata mama mwenyewe anapika vuvuzela, ni kubaya Kenya. Hata huyo mama anataka kuongea, huyu ni mzazi, anaweza kuongea, usikie anasema nini.
Habari zenu wa Jacaranda. Mimi ni mama wa watoto sita. Mimi ni mama watoto sita. Tangu Ruto akalie kiti achukue, hata kwa nyumba sijui sufuria inakaa aje. Nikitoka kwa asubuhi mpaka jioni nakuja na shilingi 20. Mtoto anakulilia, mama tutakula nini? Mimi nainama tu nainama na naambia watoto laleni. Maisha ya Ruto. Wasimio turudi maandamano. Wazee wametoroka manyumba juu ya mahitaji. Nyumba unafungiwa, mwenye nyumba anakuja anataka rent. Na tuna pesa. Utakula ulipe rent? Eh? Si hata wazee saa hii wanavaa nguo mbili ama tatu ndio atoshe. Akitoka asubuhi unafikiri anaenda kazi, anaenda mpango ya kando. Eh?
Hatuwezi fanya dugudugu.
Hatuwezi fanya dugudugu. Siwezi. Na mzee akikuja nalala na tumbo. Juu mimi atanifanyia saa ngapi ni tumbo haina kitu. Eh?
Mwambie yote.
Tumelia, tumetosha. Machozi imeisha.
Ruto, wewe unafanyanga bibi yako. Mimi hata mzee nifanyiange anakuja nalala. Juu tumbo iko empty.
Yeah.
Sasa kuanzia leo tunarudi maandamano vizuri kwa barabara. Juu sasa wazee wamelala, kila kitu imelala, na mwili ikichemuka utumbo iko empty.
Hivyo.
Sasa alafu
Wanaume wanatuua bure.
Tumeogopa wanaume wanakunyonga, watakunyonga juu hakuna kitu yenye nampikia, anakuforce pika pika, nitamtolea wapi? Ukikataa unanyongwa.
Ukitafuta wanatunyonga.
Halafu Ruto must go.
Ruto